Sababu tuna nafsi na nafsi imegawanyika sehemu tatu. Kuna nafsi la ammaratu bisui, ambayo ndiyo maumbile ya nafsi ya kuamrisha maovu. Kuna na nafsi lawama, ikifanya maovu ikarudi kutubia, na kuna nafsul mutmainna, nafsi ambao ilokuwa na itminan kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozielezea katika Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ikiwa nafsi iko ya kusuta wewe kufanya maovu, kwa hivyo jaribu kuichunga nafsi yako kutofanya maovu. Ikiwa kuna dunia ambayo ndio hii twaishi sisi, ni katika vitu ambavyo vyenye kumharibia ibada ya mumin, kwa hivyo chunga na dunia, usiingie katika dunia kuharibu saumu yako. Ikiwa kuna binadamu mwenzako ama rafiki yako ambaye hapendi mazuri, huyu pia ataweza kukupoteza katika maisha na kuweza kuharibu saumu yako. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujaribuni katika saumu kuweza kuweka sawa mambo kama haya ili tuweze kupata imanan wahtisaban, imani na kutarajia thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufaulu katika saumu zetu na tuweze kutakabaliwa saumu zetu na tuweze kuwa ni katika wale ambao tutaweza kuwekwa katika minal muflihina minal faizina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atufanye ni katika wema na atujalie ni wenye kukubaliwa saumu zetu. Mwenyezi Mungu ajalie tusiwe ni wenye kuregeshewa saumu zetu. Mwenyezi Mungu ajalie tukiwa katika Ramadhani tuwe Ramadhani, na tukitoka katika mwezi wa Ramadhani tuwe Ramadhani. Ndio utaona wale ambao walikuwa salafuna salih walikuwa wakiishi na Ramadhani mwezi mzima wa Ramadhani, wakiishi na Ramadhani, na ikitoka Ramadhani wakiishi na Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu ratiba zote ambazo alikuwa akifanya katika mwezi wa Ramadhani, kusoma Al-Qur'anul Karim, na miezi yote akisoma Qur'ani na akihitimisha. Alikuwa akiita adhkari, na miezi mengine ambayo si Ramadhani akiita adhkari vile vile. Alikuwa ameweka kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, na vile vile ikitoka Ramadhani ilikuwa akimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akitoa sadaka, na vile vile hakuacha baada ya Ramadhani kutoa sadaka. Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya mambo ambayo tuyafanya katika mwezi wa Ramadhani, tukawa imani imezidi zaidi na tukawa takwa huzidi zaidi. Kwa hivyo ni lazima tujihimize na tupatilize miezi mingine kufanya mazuri yote ambayo twafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani si mwezi wa bembe, si mwezi wa kula sana, si mwezi wa starehe sana, bali mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi ambao watakikana kila masaa uwe katika msari wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tuloteta tupatane na mambo mazuri mazuri yote, tusaidiane. Jirani umjulie amepata kula na umsaidie, wa hakadha. Ndiyo Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani tukizungumza, twazungumza saumu ya Ramadhani, twazungumza mambo yote yanayofungamana na Uislamu. Kwa hivyo ni tazkiyatun nafs. Kwa hivyo swala, tarawehe na nyinginezo, insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila alliqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.